Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Nyakato, mtaa wa Mahango C, wamesema bado hawana uhakika kama malalamiko yao kuhusu kiwanda cha nondo maarufu Nyakato Steel yamefanyiwa kazi. Wakazi hawa wakiongozwa na mwenyekiti mstaafu mtaa huo Bwana Edward Malila wanasema hadi sasa hawajui kama moshi unaozalishwa katika kiwanda hicho kama una madhara ama la, kwa kuwa hawajui kama maagizo yametekelezwa. Maagizo ya mwisho yanamhusisha naibu waziri wa mazingira Mheshimiwa Luhaga Mpina tarehe 11 Machi mwaka 2016.
Swala hili tumeliongea sana, tukaungana na uongozi wa VETA tukilalamika, tukaitumia mpaka wizara. Wizara ikaja kujiridhisha. Ilichokifanya sisi hatukurejeshewa mrejesho.
Kuna ushahidi gani? Kama wewe ni shahidi utueleze kwamba tarehe fulani serikali imefika pale, lakini ilionana na mwananchi nani?
Kelele kweli ndo hizo hapa tunazisikia. Sasa tutafanyaje? Kwa sababu bado hatujaelewa tufanye nini.
Kwa kweli labda ningeiomba serikali ifanye utaratibu wa hiki kiwanda. Kwa kweli ile hali inaathiri sana mazingira. Hasa mimi naona ile asubuhi ile harufu inakuwa ni nzito sana, kwa hiyo kiasi kwamba tunaathirika sana.
Kufuatia malalamiko hayo, ikatulazimu kuwatafuta viongozi wa kiwanda hicho ambao wao wanasema kila agizo linalotolewa hufanyiwa kazi tena kiufasaha. Kupitia afisa mahusiano wa kiwanda hicho Bwana Elias Mashimba anasema tayari kuna mitambo maalum yenye filta ambazo huchuja kwa awamu tatu na kuondoa kemikali zinazoweza kuwa zimebaki katika kiwango cha mwisho. Sambamba na hilo, pia maagizo kuhusu sehemu maalum ya uhifadhi wa vyuma, maji na maagizo yote tayari yamekwisha rekebishwa.
Mtambo huu tuliofunga, zamani tulikuwa tunatumia mtambo wa kawaida ambao unakuwa ni tuseme moshi unapotoka kwenye jiko unaingia moja kwa moja kwenye lile bomba afu unatoka nje. Sasa kuna hii mitambo ambayo tumefunga, hii cyclone ni filter ambazo zinachuja ule moshi. Kwa hiyo kama ni bakteria, kama kuna chembe chembe fulani za moshi ni lazima zibaki. Kwa kunakuwa na filter mle ndani. Kwa zile filter ya kwanza inapokea ule moshi unaotoka moja kwa moja pale jikoni, unachujwa, unaenda kwenye filter ya pili na wenyewe unapokelewa ule uliochujwa, unachujwa tena kwa mara ya pili, unaenda ule wa tatu unavutwa, unaingia kwenye filter ya tatu, unapokelewa. Ile filter ya tatu inatumia maji. Kwa hiyo hii filter ndo ya mwisho. Kwa hiyo ule moshi unapita kwenye maji. Kwa unatoka kama moshi ni kama misri ya mvuke. Kwa ule moshi unatoka kama mvuke. Kwa hiyo unatoka nje kwenye lile bomba refu. Lakini sisi si kwamba labda tunabadilisha rangi ya moshi. Hapana. Rangi ya moshi inatokana na aina ya material ambayo tunayo kwa wakati ule. Lakini sisi tunaondoa chembe chembe na sumu ambayo inaweza ikawa na madhara aidha kwa watu wanaotumia, wanavuta hewa kwenye mazingira yale. Manake sisi tunachofanya ni kuuchuja ule moshi, tuhakikishe kwamba huu moshi unaotoka ni salama.
Bwana Mashimba anasema kinachoendelea sasa ni wananchi kushindwa kutofautisha nyakati, na hii pengine ni tatizo la taarifa. Mwenyekiti wa mtaa wa Mahango C Bwana Deusdedit Malunde anathibitisha ukweli wa marekebisho yaliyofanyika kwa mujibu wa maelekezo ya NEMC huku kuhusu kupunguza tatizo la moshi, ila anasema kuwa mambo mengine ni ya kitaalamu zaidi, hivyo kuyatambua ni vigumu.
Swala hili lilitolewa maelekezo kwamba NEMC walifika hapa mpaka kwenye ofisi yangu, wakawa wamefika pale, wamekagua na kutoa maelekezo ya namna ya uvunwaji wa moshi. Sasa jambo ambalo wameendelea nalo ni kusaidia moshi usiwe unatoka kwa kusambaa.
Nami kiguna njia hadi kwa diwani wa kata ya Nyakato Bwana Alfred Wambura ambaye binafsi analia na viongozi wa juu kutomshirikisha, hali ambayo inamuweka njia panda kwa kutokuwa na majibu ya moja kwa moja.
Viongozi wetu wa kitaifa wana tabia ya kutokushuka chini. Kwa mfano, wadau ni watu wa chini, lakini yeye kiongozi akija wa kitaifa akionana labda na mkuu wa mkoa, akaonana na mkurugenzi wa halmashauri, basi anaenda moja kwa moja kwenye tukio. Mimi hata siku hiyo wanasema Naibu waziri alikuja kwenye kiwanda. Mimi kama diwani wa kata husika nilisikia tu kwenye vyombo vya habari kwamba alikuwepo naibu waziri Luhaga Mpina Nyakato Steel, na Nyakato Steel iko kwenye kata yangu, lakini mimi kama diwani sijui.
Kiwanda cha Nyakato Steel ni kiwanda kilichopo katika eneo la viwanda Nyakato. Pamekuwa na malalamiko kwa baadhi ya wakazi wa eneo husika kuhusu ununuzi na upanuzi wa eneo. Yapo maeneo yamekwisha nunuliwa, lakini maeneo mengine yamebaki katika migogoro. Ni kwa nini? Huyu hapa Bwana Mashimba akielezea ni nini kinaendelea.
Kiwanda cha Nyakato kimepanuka, sasa kinahitaji maeneo, na eneo ambalo lipo bado ni la industry area. Kwa hiyo sisi tunalihitaji kisheria. Tunaenda mahala husika, tunaomba, wao wanatuonyesha ni mahali gani ambapo tunahitaji. Basi watakuja wale viongozi, wapimaji, watu wa ardhi watakuja, watatuelekeza. Basi wanapofika, sisi tunachoelezwa ni kuwalipa fidia watu waliojenga ndani ya eneo hilo. Sasa fidia tunazozilipa sio za sisi, ni fidia ambazo zinakadiriwa na serikali kisheria. Sasa labda watakuja wasamini, wakija wale wasamini watafanya uthamini wao. Wakishamaliza kufanya uthamini wao, sisi tutapewa agizo la kuwalipa kisheria.
Mtazamaji, ukitazama hizi nyumba mkono wangu wa kulia, lakini nyuma yangu pia kuna nyumba ambazo ziko ndani ya uzio huu wa niongeza ya kiwanda hiki cha Nyakato cha Nondo, lakini hawa wamezuia kubomolewa kwa nyumba zao kwa sababu tu kesi zao bado ziko mahakamani kwa malipo kidogo, wakidai wao ambao walihitaji walipwe na wamiliki wa kiwanda. Mimi ni Edmond Ruta, BTV.